Bwana, hawa ndo wasanii saba wa Afrobeat na malipo yao makubwa zaidi kuwahi kutokea. Nafasi ya saba ni msanii Davido, alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye draw ya kombe la dunia la FIFA mwaka 2022. Nafasi ya sita ni Wizkid, naye alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye tamasha la Rolling Loud mwaka 2022. Nafasi ya tano ni Rema, alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye sherehe za Ballon d'Or mwaka 2023. Nafasi ya nne ni msanii Wizkid tena, alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye Let's Get Free Festival mwaka 2022. Nafasi ya tatu bado ni msanii Wizkid, alilipwa dola milioni 1 tena kuperform kwenye tamasha la Rolling Loud mwaka 2023. Nafasi ya pili ni Burna Boy, alilipwa dola milioni 1.1 kuperform kwenye World Creole Music Festival mwaka 2022. Alafu nafasi ya kwanza ni msanii Rema tena ambaye alilipwa dola milioni 3 kuperform kwenye harusi ya mtoto wa tajiri mkubwa zaidi nchini India mwaka 2024. Lakini je, unadhani ni msanii gani wa Afrobeat anayeweza kuvunja rekodi ya Rema ya dola milioni 3? Niachie kwenye comment section.